Muhimu kuelewa ya kwamba Afrika nzima na dunia nzima hakuna nchi huru zilizoungana moja katika hizo zikapoteza uhuru na mamlaka yake ila muungano wa Tanzania. Huu muungano uliletwa kwa hila, na hila hizo zilifanywa na Mwingereza na Marekani, ambao wakati ule walihisi serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilikuwa iko katika mlengo wa kikomunist, na kwa kuwa makomunist walikuwa adui wao, ilibidi wafanye juu chini ili kuyavuruga mapinduzi ya Zanzibar. Ndio maana wakawasiliana na Mwalimu Nyerere. Si kweli kama Nyerere kama alivyokuwa akisema ndio alioasisi muungano. Yeye kafundishwa na kapewa amri, pengine alipewa vile vile misaada zaidi Marekani kuliko Mwingereza, na ikabidi Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ifutike na Zanzibar kiti chake cha Umoja wa Mataifa kuchanganyishwa na kusita na kuchanganyishwa na kiti cha Tanganyika. Na hali halisi napenda kufahamisha ya miaka 50 ushei ya muungano hapa Zanzibar, kwa Zanzibar hakuna manufaa yoyote ile ambayo Zanzibar imepata kutokana na muungano na Tanganyika, kwa sababu hata ingekuwa Tanganyika ilikuwa haina nia hiyo, ina nia nzuri kutaka kuisaidia Zanzibar kiuchumi na kiustawi wa jamii. Hiyo Tanganyika yenyewe ni maskini na fukara na haina uwezo wa kuisaidia Zanzibar. Wale Tanganyika walitumiliwa na mabeberu wa kimagharibi ili kuyazima moto mapinduzi ya Zanzibar, na kwa bahati mbaya leo tunapozungumza Zanzibar iko nyuma kuliko visiwa vyote vya duniani, zaidi vya Afrika. Ukisikia hadithi ya Mauritius, chukua Mauritius na Zanzibar. Mauritius ndogo kuliko Zanzibar, lakini uchumi wake ni wa mwanzo katika Afrika, na kila raia wa Mauritius kutokana na uchumi wao anapata kipato cha zaidi ya dola 10,000 kwa mwaka. Sasa utaona ya kwamba kudhoofika kwa uchumi wa Zanzibar ambayo ilikuwa bandari huru siku za usultani na ukoloni, na kuondoka Zanzibar katika kitengo cha biashara cha Afrika Mashariki, yote haya yamesababisha kama tukitembea mimi na wewe leo hapa Zanzibar, basi si uongo kusema kwamba watu wengi mpaka sasa hivi saa 5 ya asubuhi hivi tunavyozungumza hawajui mpango wa riziki. Hapa ndio tulipofika, taifa la njaa, umaskini. Wagonjwa wetu wanatibiwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambayo ilikuwa kinara ya hospitali popote ulimwenguni, leo imekuwa kama jaa. Hakuna madaktari wenye ujuzi wa kutosha, watu wanalipishwa mapesa, na pale wanaokwenda Mnazi Mmoja zaidi ni maskini wa Mungu, hawana pesa. Watu wenye pesa hawatibiwi Zanzibar, wanatibiwa nje. Ilmu wameivuruga. Zanzibar ilikuwa ina ilmu ya kujivunia siku za ukoloni, na wameivuruga, imekuwa haina maana. Watoto wanapoteza wakati wao kwenda maskuli, na ukiwaona walimu wao utajua kwamba hawana haiba ya kutosheleza ya kuweza kuwafundisha wale watoto. Kwa hivyo kila sekta, uchumi, Zanzibar ilikuwa namba 1 katika kusafirisha karafuu. Leo hakuna tena, imechukuliwa na Singapore. Na tangu kutaifishwa biashara na uchumi, japo hapa karibuni kumekuwa na kuregeza mwendo, karafuu ambalo ni zao muhimu sana la Zanzibar halipewi kipaumbele, ila serikali inataka kupitia shirika lake la biashara kuuza zile karafuu kwa manufaa yake na watu wachache tu. Na uchumi wa Zanzibar, namalizia kwa kusema, umezidi corruption na ufisadi. Hakuna kitu kinaendelea bila ufisadi. Hata ukaenda hospitali ya Mnazi Mmoja, kama huna pesa hutotibiwa. Hii hali ya migogoro ya kisiasa na uhasama kati ya Wazanzibari iliyoanza na chama cha Afro Shirazi Party na Hizbu ilisita wakati wa mapinduzi, muda wa Wakati vile vile wa chama kimoja. Baada ya kuja vyama viwili, ikabuniwa CUF na CCM. CCM ni TANU na Afro Shirazi Party. CUF zaidi iko Zanzibar, haiko bara. Hivi vyama viwili vikawa katika njia ya uhasama kati yao wenyewe kwa wenyewe. Viongozi wao walikuwa hawasemi, hawazungumzi kuhusu maslaha ya Zanzibar na mustakabali wake, badala yake wakirushiana mabomu katika mikutano ya hadhara na penginepo, na kuweka njia ya uhasama katika kujaribu kutawala hapa Zanzibar. Baada ya yote hayo, kwa bahati nzuri, Amani Karume kabla hajamaliza urais wake aliona haja, baada ya kushauriwa, ya kuzungumza na Maalim Seif ili waweze kutatua matatizo ambayo yameikabili Zanzibar na kuifanya irudi nyuma sana kimataifa na kiustawi wa jamii na kupoteza ile haiba yake kimataifa. Ndio maana yakaja maridhiano. Maridhiano yamefanya kazi nzuri sana katika kipindi cha kwanza cha utawala wa Salmin, nani huyu president wa sasa Dr. Shein, yamefanya kazi nzuri, japo alikuwa na kasoro nyingi sana. Ni wazi ya kwamba Amani na Seif Sharif hawakutegemea Dr. Shein atakuwa anapokea amri kutoka katika chama na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Walifikiri atakuwa mzalendo, atashirikiana na Maalim Seif ili kutatua matatizo ya Zanzibar na kuipatia uhuru wake. Kwa bahati mbaya hiyo haikutokea. Kilichotokea baadaye, Shein akiongoza serikali kama ya CCM peke yake, na kama kwamba Maalim Seif si makamu wa rais, alikuwa hamshauri kwa jambo lolote lile, ila kuipa amri serikali ambayo Maalim Seif alikuwa kama mtumishi wa serikali tu, lakini hana ile haiba ya kuwa mtu wa pili katika utawala wa Zanzibar. Sasa kilichotokea katika huu uchaguzi wa hivi karibuni wa pili ambao CUF ulihususia, na huwezi kusema uchaguzi kwa sababu wote waliochaguliwa ni CCM hata Pemba, ambapo hawana nguvu wala hawana watu wafuasi. Kwa hivyo utaona hii serikali ya sasa hivi ya Dr. Shein haina uhalali ya kujiita serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ilitaka vyama vyote viwili vikubwa vya Zanzibar. Kwa bahati nzuri hapa Zanzibar tuna vyama viwili tu, tofauti na bara, na vyama vyetu hivi viwili vinastahili kushirikiana ili kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu ambao raia wanaupenda na wanaendeleza wenyewe bila kushawishiwa na chombo chochote kile, na pia kuna maendeleo. Bila hayo itakuwa tabu. Sasa inavyoonekana, itabidi kila mtu asubiri mpaka uchaguzi ujao, miaka 3 kutoka sasa. Kwa hivyo Dr. Shein ana jukumu kubwa sana katika utawala wa Zanzibar na anastahili kusikiliza maoni ya wananchi wake na ya upinzani. Hivi sasa jambo kubwa ambalo liko Zanzibar ni hamasa, hamu na hoja ya Wazanzibari kutaka kuirudishia nchi yao mamlaka kamili, uhuru wa kitaifa na kimataifa na kiti chao cha Umoja wa Mataifa. Hii kamati ambayo imeundwa, tumo katika kuizungumzia, itakuwa kamati ya wanasheria mashuhuri wa Zanzibar, kwa sababu hili suala la kisheria, si la mabavu wala kisiasa. La kisiasa kwa upande mmoja, lakini zaidi kisheria. Sasa hii kamati ya wanasheria, lakini nawahakikishia wananchi ya kwamba haya mambo yako katika mikono mizuri, wasiwe na wasiwasi kuwa yatapiganiwa mpaka uhuru wa Zanzibar upatikane, na vile vile tuwe na balozi wetu katika kiti chetu cha Umoja wa Mataifa ambacho kiko kitupu tangu, so hatumo katika Umoja wa Mataifa, lakini kiti kitupu tangu kuasisiwa muungano. Sasa nini hatima ya uhusiano kati ya Tanganyika na Zanzibar?
Wazanzibari wote, atakuwa mtu hana akili ikiwa atasema kwamba anataka pawepo uhasama kati ya Zanzibar na Tanganyika. Sisi ni mataifa pacha ya Kiafrika. Muhimu sana kuwa baada ya uhuru wa Zanzibar, kwanza Tanganyika ikubali ya kwamba muungano si nia yao, si shauri yao, ni shauri ya magharibi na ilitoka nje ya Tanganyika na Zanzibar. Sasa watafute suluhu kati ya Tanganyika na Zanzibar. Hata viongozi wa hivi hivi wa sasa hivi, si lazima kungojea serikali ibadilike, waweze kuweka mifumo ya uhusiano kati ya mataifa mawili huru ya usawa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya kimataifa na chata na mkataba wa Umoja wa Afrika, serikali zote za Afrika, nchi zote ziko sawa, ikiwa kubwa au ikiwa ndogo, ikiwa kubwa kama Nigeria au ikiwa ndogo kama Komoro, sote tuko sawa. Na hii ni muhimu kufahamu, kwa sababu watu wengi wanahisi Tanganyika kwa haya mambo yalivyo hivi sasa inaionea na kuidhulumu Zanzibar kwa kuikosesha maendeleo na kuikosesha uhuru wake, na kwa hali hii haiwezi likawa jambo la kudumu, lazima libadilike. Sasa muhimu, hatua gani zichukuliwe? Kwanza, Dr. Shein tunamshauri na tunamuomba aitishe kura ya maoni hapa Zanzibar kuhusu suala la uhuru wa Zanzibar, ikiwa Wazanzibari wanataka kuwa taifa huru au wanataka kuwa taifa ambalo limeunganishwa na taifa jingine la Kiafrika, kwa hivi sasa Tanganyika. Sisi tunahisi ya kwamba hii kura maoni muhimu sana, kwa sababu ulipokuja muungano, Wazanzibari hawakuulizwa na mtu yoyote yule kuhusu nini msimamo wao, ikiwa wanataka kupoteza uhuru wao walioupata, ilhali ya kuwa mapinduzi, watu wamepoteza roho zao ili kujaribu kubadilisha serikali. Na hii serikali mpya kimapinduzi ilisema ya kwamba baada ya mwaka mmoja watu wataulizwa kama wanataka kuendelea na mapinduzi au kuja utawala wa kidemokrasia. Haya yote hayakutokea kwa sababu ya muungano, na yote mnayoona hapa Zanzibar, upungufu wote huu ni kwa sababu ya muungano. Ndio maana tukasema ya kwamba tunataka kura ya maoni kuhusu muungano ili Wazanzibari waulizwe ikiwa wanataka kuendelea na muungano au wanataka taifa huru. Ikiwa haitafanyika, azma yetu kwenda moja kwa moja United Nations, Umoja wa Mataifa, na kumshauri Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza la General Assembly, ile bunge la Umoja wa Mataifa, wairudishie Zanzibar, akirudishie kiti chake cha Umoja wa Mataifa ambacho kiko kitupu. Sio kwa katika katiba ya Umoja wa Mataifa huwezi kupoteza uwanachama, ila unaweza usihudhurie ile mikutano yake. Zanzibar ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, na muhimu kila Mzanzibari kwa hali hii asisitize ya kuwa na kumuomba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa kiti chetu turejeshewe wenyewe, tuwe taifa sawa sawa na Tanzania, Kenya, Uganda, mataifa ya Afrika Mashariki ambao ni memba wa United Nations. Sasa tumezungumza mambo mengi sana. Tufanye nini sisi Wazanzibari? Mimi nahisi tuko pahala pazuri sana. Mimi nimo katika siasa Zanzibar zaidi ya miaka 57 sasa, na naweza kusema ya kwamba sijaona kitu kama hichi, sijakishuhudia ambacho hamu ya watu wote ya kutaka uhuru na mamlaka kamili ili waweze kuendelea. Sasa ikiwa tunataka hivyo, kila Mzanzibari, kijana, mtu mzima, mvulana, msichana, lazima tushirikiane sote, kwa sababu kichama ni wazi kabisa suala hili haliwezi kutatuliwa, na imejaribiwa hivyo na imeonekana hakuna uwezekano wa Zanzibar kupata mamlaka yake, uhuru wake na maendeleo kupitia vyama, hususan uhasama uliokuwepo ambao hauna maana wala natija wala hautufai kati ya viongozi wa vyama na wafuasi wao.
Mimi namwomba kila Mzanzibari kwa kumaliza, tuwe macho, tusikubali kurudishwa nyuma, tusikubali kubaguliwa kwa misingi yoyote ile ya kisiasa au kikabila au kidini. Tusikubali lolote ile, na tuwe washupavu na kila mtu mstari wa mbele mpaka uhuru wetu umepatikana. Na hapo tusisitize, tuhakikishe ya kwamba Zanzibar huru ni mfano katika Afrika na dunia nzima wa demokrasia, maendeleo na heshima ya haki za kibinadamu.